بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عندنا في هذه الليلة درس في سيرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وذلك من كتاب نور اليقين من سيرة سيد المرسلين للشيخ محمد عفيف الباجوري رحمه الله تعالى. نبدأ من هنا ولا؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. قال الشيخ محمد الخضري رحمه الله تعالى: كتاب أمير بصرى. وأرسل عليه الصلاة والسلام الحارث بن عمير الأزدي بكتاب إلى أمير بصرى، فلما بلغ مؤتة، وهي قرية من عمل البلقاء بالشام، تعرض له شرحبيل بن عمرو الغساني، فقال له: أين تريد؟ قال: الشام. قال: لعلك من رسل محمد؟ قال: نعم. فأمر به فضربت عنقه، ولم يقتل لرسول الله صلى الله عليه وسلم رسول غيره، وقد وجد لذلك وجدا شديدا. كتاب الحارث بن أبي شمر. ووجه عليه الصلاة والسلام شجاع بن وهب إلى أمير دمشق من قبل هرقل الحارث بن أبي شمر، وكان يقيم بغوطتها، وفيه: بسم الله الرحمن الرحيم، من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الحارث بن أبي شمر، سلام على من اتبع الهدى وآمن بالله وصدق، وإني أدعوك أن تؤمن بالله وحده لا شريك له، يبقى لك ملكك. فلما قرأ الكتاب رمى به وقال: من ينزع ملكي مني؟ واستعد ليرسل جيشا لحرب المسلمين، وقال لشجاع: أخبر صاحبك بما ترى. ثم أرسل إلى قيصر يستأذنه في ذلك، وصادف أن كان عنده دحية، فكتب قيصر إليه يثنيه عن هذا العزم ويأمره أن يهيئ بإليا ما يلزم لزيارته، فإنه بعد أن قهر الفرس نذر زيارتها. فلما رأى الحارث كتاب قيصر صرف شجاع بن وهب بالحسنى، ووصله بنفقة وكسوى.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الشيخ محمد عفيفي الباجوري رحمه الله تعالى في كتابه نور اليقين من سيرة سيد المرسلين، كتاب أمير بصرى. Hii ni barua ya amiri au kiongozi wa mji wa Busra. Mji wa Busra uko Sham na Basra iko Iraq, ni miji miwili tofauti. Busra inasoma kwa qasr, bidhammi alba'i wal qasr. Busra ni mji uko Sham, na Al-Basra ni mji uko Iraq. Katika miji ilikuwa na joto kali duniani, nadhani itakuwa unaongoza Al-Basra huko Iraq. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika barua kwenda kwa amiri wa Busra Sham. Anasema wa arsala alayhi salatu wassalam al-Harith ibn Umair al-Azdi bikitabin. Mtume alayhi salatu wassalam alimtuma al-Harith bin Umair al-Azdi, ananasibishwa na kabila la Azdi, pamoja na barua. Alimtuma bikitabin, pamoja na barua, ila amiri Busra, kwenda kwa kiongozi au kwa amiri wa mji wa Busra. Baada ya sulhu ya Hudaybiyah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitumia ile fursa ya amani kupeleka Ujumbe na barua kwa watawala mbalimbali waliomzunguka katika miji iliyomzunguka. Tumeisoma barua ya Herakli hapo nyuma na hadithi ya Abu Sufyan, kadhalika barua kwa Kaisar, ndio hiyo hiyo barua ya Kaisar na hadithi ya Abu Sufyan. Sasa hapa anaelezea barua ya Amir wa Busra. Falamma balagha Mu'ta, wakati alipofika Mu'ta, wa hiya qaryatun min amali al-Balqa'i bisham, na hiyo Mu'ta ni kijiji miongoni mwa majimbo ya Al-Balqa huko Sham. Sema amal, kuna amal, kuna mudiria. Mudiria ni kama wilaya. Amal min a'mali kadha, ambayo ni jimbo katika majimbo kadha. Wa hiya qaryatun min amali al-Balqa'i bisham, na hiyo Mu'ta ni jimbo, ni kijiji miongoni mwa majimbo ya Balqa huko Sham, au ni kijiji katika jimbo la Balqa huko Sham, ni kijiji katika jimbo la Balqa huko Sham. Alipofika hapo Mu'ta, taarradha lahu Sharahbil bin Amr al-Ghassani, alimtokezea yeye Sharahbil bin Amr al-Ghassani. Sharahbil bin Amr akamtokezea huyu Al-Harith bin Umair al-Azdi, akamtokezea kwenye msafara wake, kwa maana kwa njia, kwa lengo la kumkinga, ndio maana taarradha, akamtokezea ili kumkinga. Faqala lahu aina turid, akamuuliza yeye, unakusudia kwenda wapi? Aina turid, unakusudia kwenda wapi? Wapi unakusudia? Qala Sham, akasema ninakusudia kwenda Sham. Qala la'allaka min rusuli Muhammad, akasema huenda wewe ni katika wajumbe wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala la'allaka min rusuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema huenda wewe ni katika wajumbe wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala na'am, akasema Al-Harith ndiyo. Faamara bihi fadhuribat unuquhu, akaamrisha yule Sharahbil, akaamrisha watu wake, fadhuribat unuquhu, ikakatwa shingo yake. Muweni huyo. Akauliwa yule mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Al-Harith bin Umair Al-Azdi. ولم يقتل لرسول الله صلى الله عليه وسلم رسول غيره، na hajawahi kuuliwa mjumbe wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam asiyekuwa yeye. Hakuna mjumbe yoyote aliyewahi kuuliwa isipokuwa huyo tu. Walam yuqtal li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rasulun ghayruhu, na hakuuawa mjumbe wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam isipokuwa yeye. Waqad wajada lidhalika wajdan shadida, na alihuzunika juu ya hilo, alihuzunika kwa hilo mtume sallallahu alaihi wasallam huzuni kubwa. Wajada yajidu wajdan, kwa maana ya hazin, kuhuzunika. Walam yajid waqad wajada lidhalika wajdan shadidan, na alihuzunika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hilo huzuni kubwa. Alisikitika sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mjumbe wake aliuawa. Na mjumbe tangu hapo zamani wakati wa jahilia na Uislamu, mjumbe anakuwa hauawi, anaheshimiwa. Kitabu al-Harith bin Abi Shimri, barua ya Harith bin Abi Shimri. وجه عليه الصلاة والسلام شجاع ابن وهب إلى أمير دمشق أو دمشق يا ساوى. Alimuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama Shujaa ibn Wahbi kwenda kwa amiri wa Damascus, min qibali Hiraqli, ambaye ametawalishwa kutokea upande wa Hiraqli. Yani yeye huyo amiri wa Dimashq, tawala pale Damascus, anaitikia kwa Hiraqli adhimi Rum, kwa hiyo amewekwa pale kama alivyokuwa al-Muqawqis Misri na wengineo, wale wote waliokuwa wako chini ya daula ya Warumi. Kuna nchi zilikuwa ziko chini ya Warumi. Warumi ilikuwa dola yao ni kubwa, imekuja mpaka Afrika ya Kaskazini, mpaka Afrika yetu ya Mashariki, kwa maana Habasha, kwenye pembe ya Afrika Warumi walifika Yaman, wakina Abraha walikuwa chini ya Warumi, Misri kwa chini ya Warumi. Kwa hiyo dola yao ilikuwa kubwa, ilikuwa ina nguvu. Mpinzani wao mkubwa alikuwa ni daula ya Faris ambayo ilikuwa imechukua sehemu katika baadhi ya nchi za Kiarabu kama vile Al-Iraq na nchi za Wapersia mpaka kaskazini kwa Azerbaijan na sehemu nyingine, zote zilikuwa ziko chini ya Faris. Na Warumi nao wamekwenda mpaka Ulaya, Al-Qustantiniya na Istanbul na sehemu nyingine, Anadol, Anatolia, kote huko ni dola ya Warumi. Kwa vita yao wakipigana inakuwa ni vita kubwa na dunia inaathirika kwa wakati huo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza huyu Shujaa bin Wahbi kwenda kwa amiri wa Dimashq ambaye anatawala kwa upande wa Herakli, ambaye alikuwa ni Al-Harith ibn Abi Shimr. Huyu mtawala ni Al-Harith ibn Abi Shimri. Wa kana yuqimu bighawtatiha, na alikuwa anafanya ukazi katika utawala wake au anaisimamisha dola yake, utawala wake. Yuqim, aqama yuqimu bighawtatiha, utawala. Wafihi, na kuna ndani ya barua hiyo bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ninaandika barua hii min Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Muhammad rasulillah, mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ila al-Harith ibn Abi Shimr, kwenda kwa Harith ibn Abi Shimr. Salamun ala man ittaba'a al-huda, amani imshukie yule atakayefuata uongofu. Amani imfikie au imshukie yule ambaye atafuata uongofu. Wa amana billahi wa saddaq, na akamwamini na atakayemwamini Allah na akamsadikisha. Wa inni ad'uka an tu'mina billahi wahda, na hakika mimi ninakulingania wewe au hakika mimi ninakuita wewe kumwamini Allah aliyekuwa peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Yabqa laka mulkaka, atakubakishia wewe. Yubqi laka, yabqa laka mulkuka, itakuwa hivyo. Sasa yabqa itakuwa ni jawabu ya jawabu au itakuwa ni mansub, ni maatuf ala almansub, an tu'mina billahi wahdahu wa an yabqa laka mulkuka. Lakini sasa laka au itakuwa ni dhamma mabni lilma'lum majhul. Jawabu ya dua ingeambatanishwa na nini? Waqul linahwi fa haythu la yasluhu an yuj'ala shartan musjala. Tusemaje kama ni jawabu ya dua au jawabu ya talab? Si talabu iko wapi? Sema jawabu ya dua wapi? Sisikii. Pana shart fi المضارع أدعوك nakuita dua au da'wa waulizwa. Kwa tutasoma naam. Kwa hiyo kuna alifu kwa kuna alifu, kuna alifu yabqa Kwa kwako alifu iko? Namuuliza mzungumzaji huko. Alifu kwako iko? Kwa hiyo lao ingekuwa imejazimishwa alifu ingeondoshwa. Nani kwake alifu hakuna? Hakuna. Kwa nini? Naam. Ha? Imekwenda wapi? Ha? Imekwenda wapi? Naam. طيب, kwani habari ikiwa kwa maana insha itapewa hukumu ya kinahu kwamba sasa hapa kama kusema, halafu maana yake nini kusema habari kwa maana ya insha?
Kama sharti iliyoondoshwa kwamba
Mfano
tu'minu billahi wahdahu la sharika lahu,
kwa hiyo tayib, kwa hiyo itakuwa kuna sharti iliyokadiriwa kama au fa in fa'alta dhalika
yabqa laka mulku, yani fa in amanta billah wa saddaqta bihi.
hadha ma'qul, kwa maana kwamba ikikadiriwa kwamba sasa ni jawabu ya sharti iliyoondoshwa, kwa maana inni ad'uka wa inni ad'uka an tu'mina billahi wahdahu la sharika lahu fa in fa'alta dhalika yabqa laka mulkuk, itakuwa yabqa jawabu sio fa in fa'alta dhalika yabqa. Sasa laka nayo laka ya nini? Singesema tu yabqa mulkuk.
Watu ufalme wako na utabaki si kwako, wewe utaendelea kwa wafalme.
Maana wewe sasa tukipita kwa yabqa yabqa haina ishkali, sio? Kwa hiyo yote itakuwa sawa,
Sasa kuna haja ya
itakuwa hakuna haja kukadiria. Kwa kuna chapa zina alifu, ni sawa hivyo, lakini tukisema alifu imeondoshwa lazima tukadirie sharti, na maneno yanahukumilia hivyo kwamba mimi nakuita wewe umwamini Allah aliyekuwa peke yake hana mshirika. Ukifanya hivyo utabakia kwako wewe ufalme wako. Kwa hiyo yabqa itakuwa ni jawabu ya sharti ambayo ni mahdhuf,
nini ustadhi, kwa sababu ufalme labda kwa zamani dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kuna sehemu ya utawala wao kuhitajika, na utaona dawa zote ya kuwalingania wafalme hagusi habari ya utawala wao.
kwa sababu wao kitu kikubwa kinachowaumiza ni kuondoka ufalme wao. Kwa hiyo anawahakikishia kwamba utawala wao utabaki. Tuendelee. Falamma, kwa tumeafikiana hapa, iko sawa. Yabqa laka mulkuka, utabakia kwako wewe ufalme wako. Falamma qaraa alkitaba rama bihi, wakati alipoisoma barua akaitupa, akaitupilia mbali. Waqala man yanzi' mulki minni, man yanzi'u mulki minni, ni nani atakayeuchukua ufalme wangu kutoka kwangu, atakayeuondosha ufalme wangu kutoka kwangu. Waman yanzi'u mulki minni, nani ni nani atakayeuondosha ufalme wangu kutoka kwangu. Wastaadda liyursila jaishan liharbi almuslimin, na akajiandaa kupeleka jeshi kwa ajili ya kuwapiga vita Waislamu. Wastaadda, na akajiandaa, liyursila jaishan, ili kupeleka jeshi au kwa ajili ya kupeleka jeshi, liharbi almuslimin. Wastaadda liyursila jaishan liharbi almuslimin, na akajiandaa kupeleka jeshi kwa ajili ya kuwapiga vita Waislamu. Liyursila li an yursila yani. Waqala li Shujaa, na akamwambia Shujaa bin Wahb, akhbir sahibaka bima tara, kamwambie, kamuelezee jamaa yako unayoyaona. Nenda kamuelezee, mfikishie salamu ya jamaa yako nikupa hii barua. Jamaa yake nani?
Yani akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuelezea kufika kule, akamfikishie hayo unayoyaona hapa, akamwambie. Barua akaitupa, naye anajiandaa kwa ajili ya kwenda kuwapiga vita Waislamu. Kwa hiyo amwambie akhbir sahibaka bima tara, kamuelezee jamaa yako kwa unayoyaona. Thumma arsala ila Qaisara yasta'dhinuhu fi dhalika, kisha akapeleka ujumbe kwa Kaisar hali ya kuwa anamtaka idhni katika hilo, kwa sababu ni jumla baada ya nini? Ni hali, kwa sababu ni jumla baada ya maarifa, ni hali ya dhamiri. Thumma arsala ila Qaisar yastadhinuhu, kisha akapeleka ujumbe huyo mfalme huyo Al-Harith bin Abi Shimr, akapeleka ujumbe kwa Kaisar yastadhinuhu fi dhalika, hali ya kuwa anamtaka idhni katika hilo, naomba ruhusa nikawapige wale Waislamu mara moja. Wasadafa an kana indahu Dihya, na ikasadifu kuwa yuko kwake Dihya. Yani barua ya Al-Harith bin Abi Shimr ilipokwenda kwa Kaisar, wakati huo naye mjumbe mwingine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Dihya ibn Khalifa Al-Kalbi tayari yuko kwa Kaisar, amepeleka barua ile, barua ya Abu Sufyan, ile barua ile ambayo aliitwa Abu Sufyan kuitolea maelezo, tulisoma kwenye darasa iliyopita. Sasa wakati barua ya Dihya imeingia kwa Kaisar na kashaisoma na amemuita Abu Sufyan akimuuliza maswali, nayo barua ya Al-Harith bin Abi Shimri imekuja pale, ataka idhni eti akampige, akawapige Waislamu. Wasadafa an kana indahu Dihya, na ikasadifu kuwa yuko kwake Dihya. Fakataba Qaisaru ilayhi yuthnihi an hadha al-azm, akaandika barua Kaisar kwenda kwake akimzuia kuacha maazimio haya. Yuthnihi au yuthnihi, sawa sawa, yuthnihi thana yanthani, yuthnihi an hadha al-azm, anamzuia kuacha maazimio haya. Sawa. Wayamuruhu an yuhayya biilya, na akamwamrisha au anamwamrisha yeye kujiandaa kwenda Ilya. Ma yalzamu liziyaratihi an yuhayya, kuandaa. Wayamuruhu, na anamwamrisha yeye an yuhayya, kujiandaa biilya, kwa ajili au kwa sababu ya Ilya. Ma yalzamu liziyaratihi, kile ambacho kitamlazimu kwa ziara yake. Yuthnihi thana yuthni, yathnihi, yathnihi bilfath, yathnihi tuko sawa sawa. Yathni an, kwa maana anamzuia. Yathnihi an hadha alazm, anamzuia kuacha maazimio haya. Wayamuruhu an yuhayya biilya, na anamwamrisha yeye kujiandaa kwa ajili kwa sababu ya Ilya, kuandaa kwa sababu ya kwenda Ilya. Ilya ni jina mahali, Kuandaa kitu gani? Ma, kile ambacho yalzamu, kitalazimu liziarati, kwa ajili ya kuizuru, kumzuru yeye. Atatafsiri hapa mbele maelezo. Fa innahu ba'da an qahara al-fursa, kwa sababu yeye Al-Harith bin Abi Shimri baada ya kuwashinda Wafursi, nadhara ziyarataha, aliweka nadhiri kuizuru hiyo Ilya. Wewe uliweka nadhiri kwenda Ilya, jiandae kwenda Ilya, achana habari hizo. Falamma raa Al-Harith kitaba Qaisar, wakati Al-Harith alipoiona barua ya Kaisar, sarafa Shujaa ibn Wahb bin Husna, akampeleka akamgeuza Shujaa bin Wahbi kwa jambo zuri, akamfanyia jambo zuri, akabadilisha mawazo. Wawasalahu binafaqatin wa kiswa, na akamuunga yeye kwa kumpa posho na mavazi, au kwa chakula na mavazi. Chukua nenda na mpelekee, nenda kwa Muhammad. Kwa hiyo yale maneno yake yote ya jeuri akawa ameyabatilisha baada ya kupokea barua kutoka kwa mkubwa wake kwamba achana habari hizo mara moja, wewe elekea kwenye lile ambalo linakulazimu. Wewe usiweke nadhiri, una Wana wajibu wa kuitekeleza nadhiri kwamba ukishinda utakwenda Ilia. Haya, nenda zako Ilia, achana na habari za kwenda kuwapiga Waislamu. Walipoipokea barua hiyo, akamuita yule Shujaa bin Wahbi ambaye ni mjumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampa nafaka na akampa na kiswa. Naam, iqra kitabu al-Muqawqis.